Na hii ndiyo hatari kubwa ya kulea uzito mkubwa, yaani unene. Hivi unajua unapokuwa unaendelea kulea uzito ulionao sasa hivi, baada ya miaka 5 na kuendelea unaweza ukapata kisukari. Na hii husababishwa na upinzani wa insulin ambao maana yake ni seli za mwili zinakuwa na mgomo wa kutokutumia maelekezo ya insulin kupokea sukari iliyovunwa. Lakini pia changamoto kubwa nyingine ni ganzi ambazo zinaweza zikawa zinatokea kwenye miguu au kwenye mikono, na matokeo yake unaweza ukapata stroke. Unajua stroke? Stroke ni changamoto ambayo hutokea baada ya mishipa ya fahamu inapokuwa imedhurika au imepasuka. Lakini chanzo chake kikubwa huanzia kwenye upinzani wa insulin ambao unasababisha kuasili hadi mishipa ya damu inayopelekea kupata ganzi. So unaweza ukawa unapata ganzi sasa hivi, unapata ganzi mara kwenye miguu, mara kwenye mikono, mara kwenye magoti. Lakini tambua kama una uzito mkubwa, tambua kabisa unaweza ukajikuta unapata changamoto ya stroke. Hebu jiulize sasa hivi una umri wa miaka 15 unapata changamoto ya ganzi. Je, mpaka kuja kufikisha miaka 35 ni jinsi gani ambavyo utakuwa umelea hii changamoto kwa muda mrefu ambayo ikasababisha changamoto kama stroke. Stroke ilikuwa ni changamoto ya watu wazima kuanzia miaka 70 huko au kuanzia 60, lakini sasa hivi hadi kijana mdogo anapata changamoto ya stroke. Kisukari type 2. Mwanzoni watoto wadogo ndio walikuwa wanapata kisukari type 1, lakini sasa hivi kijana mdogo tu anapata stroke, kisukari na namba 2, ambayo ni upinzani wa insulin unaosababisha seli kugomea kutumia sukari kama chanzo cha nishati katika mwili wako. Licha ya kwamba kongosho linakuwa zima kabisa, linatoa homoni ya insulin kwenda kuvuna sukari vizuri, lakini mwili wako unafanya mgomo wa kutokutumia chanzo cha nishati kama vyakula vya wanga na sukari. Sasa katika lishe yako unakula vyakula gani na una changamoto ya uzito mkubwa? Je, unaendelea kutumia vyakula ambavyo vinapelekea sukari yako kupanda kwenye damu? Unapoambiwa unataka kupunguza uzito kwa kuacha vyakula vya wanga na sukari, anayekushauri hivyo anamaanisha kwamba utoe upinzani wa insulin, uanze kudili na chanzo cha tatizo. Maana unapokuwa unatumia vyakula vyenye uwezo mdogo wa kupandisha sukari kama vyakula vya mafuta pamoja na protini, vitakuwa na uwezo mkubwa wa kuleta ukarabati wa hizo mishipa ya damu pamoja na seli zilizogomea kutumia sukari kama chanzo cha nishati. Kwa hiyo unapoendelea kutekeleza program za lishe ambazo umekuwa ukipewa na wataalamu mbalimbali, jaribu kutambua kwamba unachodili hapo ni kuleta uponyaji wa hiyo pingamizi ya insulini, yani upinzani wa insulini ambao unasababishwa na uchakavu wa mwili wako kutokana na kutumia vyakula vya wanga na sukari kupindukia. Katika program za Issa Fitness tunamfundisha mtu kuondoa vyakula vyenye kumsababishia tatizo na kumwelekeza vyakula vyenye uwezo mkubwa wa kuleta uponyaji juu ya upinzani wa insulini. Lakini pia unapokuwa unapungua huu uzito ulionao, unakuwa unapungua kwa afya. Haupungui huku umedhoofika, haupungui kwa kujinyima kula au kwa kufanya mazoezi mazito. Kwa sababu licha ya kufanya mazoezi mazito, huenda hapo awali ulishawahi kujaribu hiyo njia ya kupata matokeo, lakini kwa sababu haukubadilisha chanzo cha vyakula unavyovitumia, haukupata matokeo. Na kingine, huenda ulianza kwa kujinyima sana. Unaambia utumie ugali utumie kaugali ngumi. Hivi unaweza ukaishi maisha yako kila siku kwa kujibana namna hiyo? Hauwezi. Kwa hiyo tuna mwongozo maalum ambao unaelekeza vyakula ambavyo ni sahihi kabisa kwa mtu mwenye uzito mkubwa pamoja na changamoto, kama umeshaingia pia na kwenye changamoto ya pressure na kisukari, inakufaa zaidi hii program, na utaenda hatua by hatua na utaanza kupata matokeo. Hata kama unatumia dawa za metformin, Gema 2, unachoma insulin, kwa mtu mwenye changamoto ya kisukari, utaanza kuziondoa hizo dawa taratibu taratibu na utapata matokeo ambayo Haujawahi kuyapata hapo awali. Lakini kama utaendelea kusaka dawa ambazo unaamini zitakuweza kuondolea changamoto ya kisukari na changamoto ya uzito mkubwa na pressure, ni kwamba utakuwa unatatua dalili, sio chanzo cha tatizo. Ndio maana unaweza ukajikuta unatumia dawa kila siku za kupunguza uzito, za kupunguza kisukari, za kushusha pressure, lakini hizo zinakung'ang'ania kwa sababu usipozitumia sukari yako itapanda, presha yako itapanda, uzito wako utaongezeka. Kwa hiyo inakuwa ni kama ni lifestyle sasa ya kutumia dawa. Kwa hiyo jaribu kuanza hii tiba. Kama unahitaji, andika, chukua namba kwenye bio, nipigie, nitaweza kuwasiliana na wewe ili kufahamu zaidi changamoto yako na kukupatia mbinu sahihi ya kuweza kuondokana na changamoto ya uzito mkubwa, kisukari pamoja na pressure. Lakini kama unapenda kuendelea kutumia dawa, basi ni chaguo lako, hatukulazimishi kwa sababu kila mtu anapenda kuchagua anavyotaka yeye.